Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye chumba cha ushauri. Leo ikiwa ni siku nyingine tena, na tupo na ndugu yetu mwingine ambaye yamemfika ya kumfika, ameyaleta mezani ili tuweze kumpa ushauri. Ndugu yetu anaitwa Isa. Isa anasema ana mke na mtoto mmoja. Isa anasema siku moja alikuwa ofisini anapofanyia kazi, zikapitishwa simu za promotion pale ofisini kwao. Zilikuwa ni simu ndogo, viswaswadu, vilikuwa vinauzwa na moja kati ya makampuni ya mitandao ya simu. Yaani walikuwa wanakuuzia vile visimu kwa bei nafuu, halafu wanakusajilia laini bure. Isa anasema alinunua simu moja, kiswaswadu kimoja, akakiweka laini mpya ili awe na simu ndogo itakayompa backup kwenye masuala ya chaji na kukatika katika kwa umeme, kama tunavyojua changamoto za simu kubwa. Isa anasema hakuwa na kitambulisho cha taifa, kwa hiyo kwenye masuala ya usajili alimuomba jamaa wa usafi pale ofisini kwao amsajilie laini. Jamaa akafanya hivyo. Isa akapata simu mpya pamoja na laini mpya, akalipia, akamaliza hilo swala, akaendelea na ratiba zake za kazi pale ofisini. Isa anatuambia ilipofika mchana akahitaji kuwasiliana na mke wake. Kwa kuwa kwenye laini mpya iliyosajiliwa kulikuwa na dakika za ofa, akampigia simu mkewe kwa kutumia ile simu mpya. Simu ya mkewe ikaita bila kupokelewa. Akapiga kama mara mbili hivi, simu haikupokelewa. Akaiweka pembeni, akaendelea na kazi kama kawaida. Isa anatuambia wakati anaendelea na kazi, akaingia kwenye kikao. Ile simu ndogo akaiacha kwenye meza yake pale ofisini kwake. Anasema kikao kilikuwa ni cha muda mrefu kidogo, kiasi cha kama saa nzima. Kikao kilipoisha, akatoka na kurudi ofisini kwake. Akakuta kuna missed calls kama 6 za mkewe kwenye kile kiswaswadu na message 2 kutoka kwa mkewe. Message moja ilikuwa ikisomeka, nani mwenzangu? Na message ya pili ilikuwa ikisomeka, wewe nani na ulikuwa unamtaka nani? Isa anasema akatabasamu, kisha akajiambia mbona mkewe amekuwa na hamu sana ya kutaka kujua ni nani alimpigia simu. Isa anasema basi akajiambia tu ngoja amzingue mkewe. Akamtumia message akamwambia, mimi ni Patrick, wewe si Farida au nimekosea namba? Mkewe akajibu ile message, hujakosea, Patrick yupi? Isa akamjibu, Patrick tulisoma wote shule ya msingi, sijui kama utanikumbuka. Mkewe akaijibu ile message kwa message iliyokuwa ikisomeka, kulikuwa na Patrick watatu, sasa wewe ni yupi? Isa anasema akamwambia mkewe, Patrick tulikuwa wanne, mimi ni Patrick mpole kuliko wote, nilikuwa mkimya sana. Isa anasema mkewe akamjibu, kwa kweli sikukumbuki, labda unitumie picha zako WhatsApp. Isa akamwambia nitakutumia. Basi Isa anatuambia mkewe akawa na moto sana, message zikawa nyingi sana, wakawa wanachat sana. Isa anasema alipoona mkewe na moto mno wa kuchat na yeye, akaanza kumtongoza. Wakawa wanachat, lakini Isa akawa anamtongoza na kumwambia kuwa alikuwa akimpenda tangu shule ya msingi, na ndiyo maana amehangaika sana kuhakikisha anapata namba yake ya simu ili aweze kueleza hisia zake alizoteseka nazo moyoni mwenyewe bila kuzieleza kwa miaka yote hiyo. Isa anatuambia kwa jinsi walivyokuwa wanachat na mkewe, mkewe alikuwa anaonyesha anaenjoy kule kuchat na anaenjoy kule kutongozwa. Alikuwa akitoa sana ushirikiano, yani haichukui dakika ameshajibu message. Alikuwa active sana. Isa anatuambia message nyingi za mkewe zilikuwa zikimlazimisha wachat WhatsApp ili amtumie picha, amuone, aone kama atamkumbuka au ni vipi. Yani hamu na shauku yake ilikuwa ni kumuona anayemtongoza ni nani. Isa anatuambia kwa jinsi chatting yao ilivyokuwa ikielekea, ni wazi kuwa mkewe ni mwepesi sana, na kama itatumwa picha ya mtu mtanashati anaweza akamkubali. Isa anasema akamwambia mkewe, Na kutumia picha, lakini kwa sharti moja. Mkewe akauliza sharti gani? Isa akamwambia, nitakutumia, ukiniona utatakiwa unijibu kuhusu ninavyohisi juu yako. Mkewe akamwambia sawa, we nitumie picha kwanza. Isa anatuambia ikabidi aisajili ile namba kwenye WhatsApp, kisha akatafuta picha nzuri za mwanaume mtanashati mtandaoni, picha kama 6 hivi ambazo zilikuwa zikimuonyesha yule mwanaume akiwa maeneo mbalimbali. Alipotuma akatuma na ujumbe uliokuwa ukisomeka, mimi ni huyo, haya naomba nijibu, nimekaa na hizi hisia kwa miaka mingi sana, na kupenda Farida. Isa anasema mke wake alipoona zile picha alichanganyikiwa, akaanza kuzisifia, akazisifia sana. Akamwambia, kaka mzuri hivi, tulisoma wote, mbona sikukumbuki? Kisha akamwambia, kuhusu kukujibu swala lako unavyohisi kuhusu mimi, naomba nifanye hivyo face to face, tukikutana. Tukikutana tutaongea. Isa anasema akamuuliza mkewe, kwa hiyo tutakutana? Mkewe akajibu ndio, why not? Akaambatanisha na viemoji vya makopakopa. Isa anatuambia kwa jinsi chatting yake na mkewe ilivyokuwa inaenda, akaanza kupata hasira, akaanza kukasirika na kuona wivu, huku akijiambia ina maana mkewe ni mwepesi kiasi hicho. Basi Isa anatuambia zikawa zinaingia message nne nne kutoka kwa mkewe, akijua anachat na Patrick aliyesoma naye shule ya msingi. Isa akachat naye mpaka muda wa kutoka kazini ukafika, akarudi zake nyumbani. Alipofika nyumbani, mkewe akawa anamkwepa-kwepa sana ili aweze kuwa huru kuchat na Patrick. Isa anasema kumkwepa-kwepa kwa mkewe ndio kulimpa yeye pia uhuru wa kuchat naye. Kwa hiyo kuchat kukawa kunaendelea. Wapo ndani ya nyumba moja, mke na mume wanachat bila mkewe kujua kuwa anachat na mume wake. Isa anasema wakaanza kuitana love, mpenzi, mai na majina mazuri mazuri ya kiuchokozi. Isa anatuambia akamwambia mkewe, naomba nitumie picha ili na mimi nikuone, sijakuona muda mrefu kidogo. Mara ya mwisho nilikuona ulituma picha kwenye group letu la shule. Isa anatuambia zilitumwa picha kama 30, nyingine mpaka akiwa amevaa swimming cost, yani chupi na sidiria tu. Picha na video nyingi za kujiseksisha, picha ambazo hata yeye mwenyewe Isa anasema hajawahi kuziona. Isa akachat sana na mkewe bila mkewe kujua kama anachat na mume wake. Isa anatuambia walichat kwa siku kama 5 hivi, wakawa ni kama wapenzi tayari kwa jinsi walivyokuwa wakichat. Mkewe akawa anasisitiza sana wakutane ili amuone live, akisema ana hamu sana ya kumuona live kaka handsome na mtanashati kama yule. Isa anatuambia ikabidi amkubalie mkewe, akamwambia watakutana lakini kwa sharti moja. Mkewe akauliza sharti lipi? Isa anasema akamwambia wakikutana atatamani sana aonje alichokitamani miaka yote hiyo tangu shule ya msingi. Mke wa Isa akajifanya kama kushtuka, huku akisema jamani, ndio kwanza tutakuwa tunaonana kwa mara ya kwanza, kweli unataka hayo mambo? Isa anasema akamkazia na kumwambia kuwa hatovumilia wakutane halafu aishie kumuona tu, hatoweza. Ameishia kumuona kwa miaka yote hiyo, sio rahisi kuweza, hasa kwa nyakati hizi ambazo wamekuwa karibu kwa muda mfupi na wamezoeana sana. Isa anasema akamwambia mkewe ni bora wasikutane kwanza ili akusanye nguvu za kuvumilia bila kuionja ladha ya kile alichokuwa akikipenda kwa miaka yote hiyo. Isa anasema baada ya kumweleza vile mkewe, mkewe akamwambia naogopa, lakini kama umesisitiza kiasi hiki basi sawa, tutafanya unavyotaka. Isa anasema alishikwa na hasira na kitu kizito kisichomezeka kilimkaa kooni kwa hasira. Isa anatuambia mkewe amemtumia message, amemwambia wakutane Jumamosi saa 9 mchana Piso Hotel. Ndugu yetu Isa, hili kwake limekuwa zito, limemshinda. Sasa ameamua kuja chumba cha ushauri, ameliweka mezani, anaomba tumshauri afanye nini, akakutane na mkewe au azime simu, ang'ate laini, aitupe chooni. Karibu tumshauri. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Isa anasikiliza ushauri wetu.